Vijana mko chonjo? Mko chonjo? Ikibaba sana, wapi nduru ya Raila Amolo Odinga? Mimi nataka niseme maneno mawili tu. Ya kwanza, baba asanti, na Kalonzo asanti, Martha Karua asanti, kwa sababu nyinyi mumeniweka katika ile timu ya kunegotiate. Lakini nataka niseme jambo moja, hiyo mmefanya tunaheshimu, lakini sisi tuendelee tusiendelee, tutoboe tusitoboe? Baba, hiyo timu tutakaa chini tutazungumza, lakini sisi tumeamua ni mazungumzo na maandamano sambamba. Ama mnasema namna gani? Tukiongea kule na nyinyi mnakaa kwa streets because these people don't understand any other language. Sawa sawa. Ya pili, baba, mimi ni Mkristo. Baba yangu ni pastor. Baba, mimi nimesoma Biblia. Biblia inasema ati we are all created in the image and the likeness of God. Mimi nauliza, Gachagua kweli is created in the image of God? Wewe, yani ukiangalia Gachagua anakaa Mungu kweli? We want to listen, listen, listen. Munisikize. Mimi nataka nitumane ujumbe kwa huyo mtu munaita vile munaita huyo Gachagua ama ni Gachagua. Baba Kalonzo na Martha, never answer that man again. That man is a one-term member of parliament. Ajui chochote. Mtuachie yeye na Sifuna na viongozi wengine, we will deal with them. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, kwa haraka wapigie maseneta makofi hawa. Nairobi oye! Baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na mimi nataka niseme asante kwa niaba ya watu wa Nairobi kwa kunichagua niwe katika kikosi chako cha kuzungumza na hawa wakora. Na kama haujui kwa nini Sifuna yuko hapo kwenye hiyo kikosi, wacha niwaambie. Mimi niko kwenye hiyo kikosi kufanya kazi moja peke yake. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya ugali. Kama kiongozi wa jamii ya Mulembe, kazi yangu pale ni ugali. Sema ugali. Sema ugali. Na mimi, my expertise is not in growing maize. It is not in processing maize. My expertise is in eating maize. Mimi tunakula unga, ukiangalia hii mwili yote hii ni unga ya ugali. Naweza kukuambia what quantities recommended daily intake ya ugali inahitajika ni gani. Nikuambie temperature mzuri ya kukula ugali ni gani. Na ukikula unaandamana na chakula gani, si ndio? Kwa hivyo kama hawa watu wa Kenya Kwanza hawataki kuongea mambo ya unga, Sifuna hana kazi katika hiyo kamati. Nitaambia baba aniruhusu mimi nirudi niungane na nyinyi tufanye maandamano kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Jambo la mwisho, baba, ni kama huyu Ruto anatusikia, lakini hatusikii vizuri. Tu kusema ati tunataka unga ya 150, hatuna 150, tunataka ya 100. Nataka mseme asikie. Hatuna 150, tuko na nini? Hatuna 150, tuko na ngapi? Hatuna 150, tuko na ngapi? Kama haijafika 100, baba wewe ya 100, sisi kuanzia kesho asubuhi tuingie kwa barabara tupambane na hii watu. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Sifuna. Kwa haraka haraka sababu ya muda, Mheshimiwa Ole Kenta kutoka Narok. Mheshimiwa Ole Kenta kutoka Narok.
Asanteni sana wananchi wa Nairobi. Nimetoka Narok na nimetumwa na jamii ya Wamasai kuambia kwamba Kwanza asante kwa kazi ile mzuri mnafanya. Wameniambia pia nimwambie baba vile wamesimama na yeye miaka yote ambayo amekuwa kwa siasa, bado wanasimama na yeye. Wamesema pia vijana wa Masai wanaumia kwao, wanakatazwa kazi. Nyinyi watu Nairobi mko na kazi. Baba, tunataka usimame kidete sababu watoto wetu wanataka kazi. Ufisadi umezidi. Narok hakuna chochote imebakishwa. Wameiba Mau, wameiba mbuga ya Masai Mara, wameiba mali yote. Baba, hatutaki unyamaze sababu tutakwisha. Mimi ndio gavana ya Narok, nilichaguliwa. Masai wanauliza mtu anaitwa Chebukati, wapi certificate ya Narok? Sababu hamjawahi kutangaza gavana ya Narok iko wapi? Chebukati, Masai wanakutafuta, wanakusaka, wakuuliza maswali. Jana tulikuwa na, ngoja kidogo, jana tulikuwa na mtalii mmoja Narok, tulikuwa na mtalii anaitwa Ruto. Ruto alikuja Narok, ila alifanya, alikuja akasema ametupea fertilizer. Hakuna fertilizer tumeona, lakini tunauliza hiyo fertilizer ukiwekwa kwa mchanga itatoka mimea? Unatupea fertilizer itatusaidia nini? Sababu ni njia ya kuiba pesa ya Kenya, sio kutusaidia kwa kilimo. Kama alikuwa anapenda jamii ya Wamasai, angewapea mbegu ndio atupea fertilizer ndio tuweze ku ingine. Tunaona ile mtu mnaita sijui kishia kwamba nani. Tungetaka kuuliza who is the first among the pretenders to the throne, because you know none of them is the president. Gachagua ndio inaonekana ndio rais ambaye anajisema ni wa Kenya. Wa Kenya kweli? Kama mdogo yule ambaye anajifanya ndio rais ndio anaongoza nchi, tuna rais kweli? Hakuna nini? Hakuna rais. Ya mwisho, baba, kura yako ilikuwa umenyang'anywa kura 50,000 Narok, na mimi pia nikanyang'anywa kura 50,000. Tunataka sasa ifunguliwe hiyo kura yako, upate kura yako na mimi pia nipate. Kwa hivyo mambo ya ABC hatutaki tena tunyang'anywe uongozi, na hatutaki mambo ambayo itatuharibu. Na mimi naambia viongozi wako hapa wote, mkiona watu wanaenda kusema Masai wamesema ni Ruto, sisi ndio viongozi wa Masai, sio wale watapeli ambayo wanatumia baba kupata kura, wakishapata wanamtoroka. Tuko na wewe na tutaenda mpaka mwisho. Ile nimetumwa na Masai. Baba, Wamasai wanasema ukitaka tufanye hivi tunaweka tiki, ukiongeza tunaongeza, ukitoa tunatoa. Neno lako ndio Wamasai watafuata mpaka mwisho. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Wanjala from Busia. Wanjala. Very fast Mheshimiwa, dakika moja mbili.
Tusalimiane, tusalimiane, tusalimiane. Salamu za baba, salamu za baba. Watu wa Nairobi mlembe. Mlembe handi. Basi sisi tumekuja hapa kuhakikishia kama watu wa Busia wale wameshikilia boda ya kwamba tumesimama imara na msimamo wa baba na tuko nyuma yake. Na baba, sisi tunahakikishia hata hapo kwa bunge, wale wa bunge wanakusaliti, sisi hatutawakubali kukaa nao na tena wakuwe viongozi. Tunahakikisha tunakusaidia kuwafukuza. Asanteni.
Mheshimiwa Charo kutoka Kilifi. Kilifi, Mheshimiwa Charo.
Anaitwa Mheshimiwa Ken Chonga, Kilifi South.
Yes, chonga, chonga, chonga.
Nairobi oye! Nairobi oye! Nairobi, mimi nilikuwa mmoja kati ya wale walikuwa kula Kiambu, wale sita walioshikwa kwa maandamano. Na baba, tulipokuwa pale ndani tulipewa vitisho vya kutosha tusionekane tena kwa maandamano. Baba, mimi nataka kusema Nairobi oye!
Tafadhali, tafadhali. Unyamaze vijana hapo.
Nairobi mpo? Wakati serikali ya Kenya Kwanza ilipotafuta uongozi, ilituambia kwamba ndani ya siku 100 maisha yatakuwa sawa. Nataka kumuuliza, Nairobi twateseka hatuteseki? Nairobi twateseka hatuteseki? Biblia Proverbs chapter 1 verse number 7 inatuambia ya kwamba ni mjinga peke yake ndiye ambaye kwamba atadharau hekima. Baba ako na hekima, hana hekima? Baba ako na hekima, hana hekima? Lakini serikali ya Kenya Kwanza ina